Way, vita ni vita na kwenye vita ni mwiko kuchagua silaha. Utakachoona kinamfaa adui basi ndo hicho utakachotumia. Vita ya Gigy Money na Mashalove inazidi kuwa ya moto, siri zao nje nje. Basi bana, sisi ni wapenzi watizamaji na tukiendelea kutizama nani atashinda kwenye hii vita. Baada ya Gigy Money kumwanika mwenzie kuwa kikojozi wa kitandani aliyelowesha godoro la Maila na kufanyafanya vitu vitu pale nyumbani kwake, mara kuwa mdangaji fulani hivi ambaye amekubuhu mpaka ana magonjwa. Basi bana, Mashalove ameona isiwe tabu na yeye kamwanika bibie Gigy Money kinoma noma. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare posti nzito sana akiwa ameandika kwa kusema, shida ukiwa unavuta vitu vyako maunga maugari yako ndio unayazua ya kuzuka. We pimbi, kama unachokozaga watu na kuwaonea wanakuonea huruma, hapa kwangu umeyakanyaga mdogo wangu. Jibu lako linakuja soon as possible. Nikwambie tu niko na wewe sambamba, jiandae paka mweusi, ndio maana unakwapa la mdomo, unanuka mdomo kama kinyesi, na ndio maana umeachwa msanii, unatambia gari ilo gari ama taksi bobu, kutwa upo juu ya meza kuningua burudani ya walevi, mwenyewe ndo unaona ujanja. Halo, akaweka emoji za kutosha za kucheka, lakini hakuishia tu kuiposti hiyo posti, aliweza kuiambatanisha na caption mzito sana akisema, we gida tu si una mdomo, ngoja ni kutibu suni utafurahi bwana we, umeyakanyaga. Hiyo ni hashtag, lakini pia akaongeza hashtag nyingine akisema napenda kugombana kuliko kula, lakini pia akaongeza hashtag nyingine akisema kujamiana kwanza sinaga BFF Prince Komaga. Basi anasema yeye hana best friend. Of course kuna interview ambayo Gigy kafanya naye akadai hana best friend, au best friend ilikuwaga enzi hizo. Saizi ukiwa na faida naye atakuita best friend, baada ya faida yako kuisha kwake basi na wewe mkataba umekwisha. So wanaanikana na wote hawa wamekutana tantarinta nyingi, so vita ni ya moto na mashabiki wanajiuliza nani atashusha mapanga chini. Lakini pia mimi nakuuliza hata wewe unanifuatilia hapa, kwa unavyoona hii vita inavyoendaenda, nani atashusha panga kwa mwenzie? Maoni yako ni ya muhimu, hivyo yaandike hapo chini kwenye box la maoni, na nakuhakikishia kabisa nitapita hapo kuweza kuyasikia. Kingine, naomba nichukue fursa hii kukukumbusha kuendelea kubaki na mimi hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe, like, comment, lakini hutakiwi kabisa pia kusahau kushare, kwa sababu fika unafahamu kwa kufanya hivyo kwa upande wangu unakuwa umetisha kinyama. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda sana na kuthamini sana, japo tu kwa hivi sasa sina la kushare na wewe zaidi ya kukuaga nikikwambia kwa heri.